Hawakuweza. Bwana akawaita kabla hawajaifikia siku ya leo. Sisi ambao tumefika mahali hapa, oh, Daudi anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni wema. Wema wa Bwana umekuwa pamoja nasi, fadhili za Bwana zimekuwa pamoja nasi, pamoja na maovu yote, pamoja na dhambi zote, pamoja na namna ambavyo tumekwenda kinyume na mpango wa Mungu, lakini Bwana amezidi kuwa mwema. Amesema, sitayakumbuka makosa ya ujana wako, sitakumbuka uovu wako, bali rehema zangu na toba zangu zitafuatana na wewe. Na mahali hapa upo kwa sababu ya rehema za Bwana, mahali hapa upo kwa sababu ya msamaha wa Bwana juu ya dhambi ulizomtenda katika mwaka huu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema, Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mstari ule wa sita anasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Tumeona pale anaanza kwa habari ya kumshukuru Bwana, ya kumwambia Mungu asante. Baada ya hapo akasema mlango wa Israeli na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Malango ya Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Ule mstari wa tano anasema kwamba katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana asifiwe. Pamoja na shida zote ulizopitia mwaka huu, pamoja na taabu zote ulizokutana nazo mwaka huu, pamoja na wachawi wameambatana na maisha yako, lakini bado Mungu amekuketisha panapo nafasi ya ukuu, amekuketisha panapo nafasi ya uzima,